Many other times we don't pray. We complain. We cry. We struggle. Lakini I want to introduce to you a special military weapon that you can use against the enemy. It is prayer. Wakati Petro alikuwa anazama, hata hakuomba maombi mengi, hakuomba maombi marefu, alisema Bwana niokoe. Na aliposema Bwana niokoe, mkono wa Bwana ukamshika ukamtoa katika kuzama. You don't require a long prayer in this life. You just require to pray. Did you pray? Wakati changamoto katika familia zimekuwa nyingi, you cannot see tomorrow, mambo yameendelea kukulemea. Have you prayed about it? Umemwambia Mungu kuihusu wakati magonjwa yamekuwa mengi. Have you prayed about it? Have you prayed about it? Watu wa Mungu, siku ya leo, the last weapon ambayo Ezekieli aliona wanajeshi wakisimama nayo, aliona wanajeshi waliokuwa wamejawa na nguvu, si ati waliamka kila mtu akiomba, lakini aliona watu ambao wamejawa na uwezo, watu waliokuwa wamejawa na utukufu, watu waliokuwa wamejawa na neema. Have you prayed about it? Wewe askari wa Yesu, have you prayed about it? Umemwambia Mungu kuhusu? Is God your friend? Ama tu ni Mungu wa watu wengi? Vaa hizi silaha zote saba. Unaweza kosa ya kwanza, unaweza kosa ya pili, unaweza kosa ya tatu, unaweza kosa ya nne, unaweza kosa ya tano, unaweza kosa ya sita, lakini ya saba you are granted by faith, because the power of prayer does not belong to the one who is praying. Nguvu ya maombi haitoki kwa yule anaomba. The power of prayer belongs to the one whose prayer is given. Nguvu ya maombi ni kwa yule anaombwa. You don't require a lot of strength to pray. You just require to pray. Unaweza ng'ang'ana kuvaa kofia, kwa maana kofia ni wewe utavaa. Unaweza ng'ang'ana kuvaa mshipi, lakini kwa maombi hauhitaji nguvu yoyote kuomba, kwa maana nguvu ya maombi si yako. Nguvu ya maombi ni yule anaombwa na ni Mungu mwenyewe. Ezekieli aliambiwa na Mungu, declare whose mandate you are using. Watu wa Mungu, siku ya leo, kundi dogo la watu wa Mungu, lakini twendeni mbele. Mungu ametangulia na tutashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko hapa siku ya leo na unasema ya kwamba haya, mbele twende, jeshi la Bwana twende mbele, Mungu ametangulia. Unaamini ya kwamba this valley ambayo ilikuwa deserted, it can be full of community. Haikuwa na mtu, lakini Ezekieli amepata watu wa kuongea nao. Anamuuliza habari ya Ezekieli, kwani unafanya nini huku? A community, wanajeshi. The valley was not, haikuwa na maisha, lakini by the end of this prophecy the valley was full of life. The valley was dangerous. Wanyama wangetoka huko, magaidi wangetoka huko, but by the end of this prophecy those who are in the valley, they are armed, wako na silaha. Itoke magharibi, itoke kusini, walio katika bonde hawatatishwa na maadui. Wamejiami kwa jina la Yesu, wamejiami kwa neno la Mungu, wamejiami kwa silaha. Hata wapigwa risasi kutoka nyuma, wamefunikwa vizuri, bullet proof ya neno la Bwana.
Amen.
Na Ezekieli alipotabiri, Mungu akamwambia, utakaposoma 19 and 14, hivi ndivyo nitakavyofanyia wana wa Israeli. This is what I am going to do. It is a replica of what is going to happen to my people. Mpango wa Mungu ni true restoration in your life. Mpango wa Mungu si kukuingiza katika bonde ambalo hautatoka ukufia huko. Mpango wa Mungu Na ushindi na utukufu katika jina lake.
Amen.
Mpango wa Mungu when he is taking you to a trip, sio kupeleka kuacha na huko barabarani. Mpango wa Mungu, it is from that trip urudi na ushuhuda ukilisifu jina lake. Unajua kutoka hapo Ezekieli hata hakurudi. Tuambiwe alirudi, kwa maana huko ni kuzuri. Mbeleni hakukuwa kuzuri, lakini sasa ni kuzuri. True and total restoration. Twendeni askari watu wa Mungu,
Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia wana vitani, twende mbele kwani ndiye amini.
tumwandame, ametangulia wana vita. Choristers.
Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia. Kelele za shangwe zivume kote, ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Elimu ni ndogo, watu wa Mungu, kama Baba yetu ni wetu Mungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja, na moja ni twende. Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haya mbele watu msikiani, inueni mioyo na jisifuni, heshima na sifa yake Mfalme, juu hata chini sana zivume. Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame
Asante. Tunapoomba tunakumbuka maneno ambayo yule mwanajeshi alimwambia Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Yesu ambapo alimwambia kuhusu yule mtoto na ile hali aliiacha nyumbani, huyo mwanajeshi alimwambia kwamba hauhitaji kuja katika nyumba yangu, lakini sema neno, sema neno na ninajua mambo itabadilika. Wakati mwingine unahitaji maombi ya watu wa Mungu. Unaweza sema enda, enda mbele, lakini wewe unasikia kwamba sema neno hata saa hii hapa na mambo itabadilika. Unaweza kuwa katikati yetu na unasema ndio, jeshi la shetani najua nikisikia nitaogopa, lakini leo nataka kupeleka hili jambo kwa Yesu. Mimi ni mwanajeshi kama mwanajeshi yule alikuwa katika Agano Jipya, lakini naamini Yesu, wewe saa hii madhabahu ambayo Mungu umesimama, sema neno, najua mtoto atapona. Hauhitaji kuja nyumbani kwangu. Mimi ni mtu hata mtu anaheshimiwa huko, mimi ni mtu ako na mambo mengi, mimi ni mtu jina, lakini Yesu sema neno. Na wakati Yesu alipoona imani iliyokuwa ndani ya huyo mwanajeshi, imani yake ikabadilisha mambo. Unaweza kuwa katikati yetu siku ya leo na unasema the community of believers. Katika madhabahu haya siku ya leo unasema ya kwamba kuna jambo ungetaka kumpea Bwana na unaamini hilo jambo Ukiliacha kwa Bwana leo itatatuliwa. Njoo hapa mbele tuombe na wewe. Haya kunidono heshima na sifa yake mfalme, tunatati sana twende twende hadi watu wa Mungu. Yesu yuko mbele. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu mwenye huruma, Mungu wa upendo, tunakushukuru kwa sababu kwa neno lako tutasimama. Ezekieli alikuwa amechanganyikiwa katika lile bonde, hakujua aende pande gani. Alipozunguka kila mahali akakuta vile hali ilivyo, akiwa pale akiwa ameshangaa, ukamwambia Ezekieli, tumia hili jina, sema hivi. Na alipokuwa anasema sawasawa na neno lako, akasikia makelele, mtetemeko, vitu ikijipanga. Tunakuamini siku ya leo kwa sababu tunajua mahali tumekanyaga mbele na nyuma hatuoni, lakini kwa neno lako tunaweza anza kuangalia mambo yakibadilika. Kwa neno lako, sauti ambazo hatukuwa tunasikia, vitu ambavyo vilikuwa vimekwama, pesa ambazo zilikuwa zimepotea, hali ambazo zimetusumbua, tunasikia mtetemeko, mambo yakibadilika. Magonjwa tunasikia mtetemeko, watu wakipona. Baba anayejibu kwa mtetemeko na makelele, tunakuamini. Baba anayejibu kwa sauti nyororo na ya kimya, tunakuamini ya kwamba Yesu, sema neno. Ezekieli alisubiri neno lako. Ulipomuuliza kama yanawezekana, alikwambia ni wewe tu. Alisubiri neno lako. Yule jeshi katika Agano Jipya alisubiri neno lako. Sisi hapa leo tunasubiri neno lako. Sema neno, na Baba wa mbinguni, tutatembea katika imani, tutapita katika hili bonde kama wanajeshi, watu walio na silaha za vita, lakini wakiwa wameshika neno lako. Watu wako Baba wa mbinguni siku ya leo wamekuja mbele na matumaini, kila mtu katika hali yake unaijua. Tunakuamini ya kwamba haya mambo yanaweza badilika, na tutasimama na ushujaa katikati ya watu wengi, kama vile Ezekieli alivyosimama na ushujaa katikati ya kundi lile kubwa, akatangaza ya kwamba hivi ndivyo Mungu atafanyia watu wengi. Tubariki Yesu, jibu maombi yetu, tembea pamoja nasi, ukiwa mbele yetu tutafuata kwa utaratibu. Kwa neema ya Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.